Mtazamaji, karibu tena Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA. Na leo tunaangalia mipango ya Mamlaka ya Serikali Mtandao katika kuhakikisha inajenga uelewa wa pamoja miongoni mwa watendaji wa sekta ya TEHAMA katika taasisi za umma hapa nchini kuhusu serikali mtandao. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa huduma za TEHAMA wa Mamlaka ya Serikali Mtandao, Bwana Rico Boma, anasema utoaji wa mafunzo kwa kada mbalimbali katika sekta ya TEHAMA ni sehemu ya mpango mkakati wa mamlaka. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya siku 6 ya wachambuzi wa mifumo ya TEHAMA kutoka taasisi 24 za umma yaliyomalizika hivi karibuni jijini Dodoma, Bwana Rico amesema utoaji wa mafunzo ni mpango endelevu.
Tunajitahidi kila mwaka tuweze kufanya mafunzo kama haya jumuishi, lakini vile vile tuna mafunzo ambayo yanakuwa ni specific kwa ajili ya maeneo husika. Mfano, wiki iliyopita yalifanyika mafunzo ya eneo la security, lakini pia kuna mafunzo mengine ambayo tunakuwa tunaendelea kuyatoa kutokana na uhitaji. Kwa hiyo kiujumla kwamba ni utaratibu ambao ni endelevu wa mafunzo ya TEHAMA ambayo mamlaka inakuwa inatoa kwa watumishi wa umma wa kugusa taasisi mbalimbali. Na mafunzo kama haya ambayo tumefanya ya safari hii yalifanyika kuanzia miaka 3 iliyopita. Kila mwaka tunakuwa tunafanya kwa taasisi mbalimbali, kwamba taasisi ambazo zilisha tolewa mafunzo mwaka juzi ni tofauti na ambazo mafunzo yalitolewa mwaka jana, na ni tofauti ambazo mafunzo yametolewa mwaka huu, lakini pia hata kwa mwakani zitakuwa ni taasisi nyingine tofauti. Lengo ni kufikia taasisi za umma zote. Kwa hiyo na kama kwa safari hii tumetoa mafunzo kwa taasisi 24. Kwa hiyo utaona kwamba kila mwaka tutakuwa tunaendelea kutoa mafunzo kwa taasisi mbalimbali mpaka tuweze kuja kuzifikia taasisi zote.
Kwa upande wao, washiriki waliopokea mafunzo yaliyotolewa kwa ajili ya wachambuzi wa mifumo ya TEHAMA yaliyofanyika hivi karibuni jijini Dodoma wanatoa maoni yao kuhusu umuhimu wa mafunzo katika ujenzi wa serikali ya kidijitali.
Mimi niwashukuru eGA, yamekuja mafunzo kwa wakati sahihi mno, na mara nyingi tulikuwa tunatoa mafunzo kwa developers, sijui watu wa security na nini, lakini BA kwa kweli tulikuwa hatupati mafunzo ya namna hii, na nadhani mmefanya la maana sana kutukumbuka watu wa BA. Asanteni sana, na tunaomba kwa kweli mafunzo haya yasiwe mwisho, angalau tupate mafunzo haya na mengine na mengine na mengine.
Kama afisa TEHAMA tunashukuru kwa kuweza kupata fursa hii ambayo tumepewa na eGA ya kuweza kuhudhuria mafunzo ya system analyst, ambayo imekuwa ni mafunzo mazuri sana, ambayo ratiba yake actually ni ratiba ambayo nimeipenda sana binafsi. Eneo kubwa zuri ambalo nimelipenda zaidi ni katika usalama wa mifumo, ambao ndio sehemu kuu ya taasisi yoyote katika kuendesha mifumo yake, ambapo usalama unapokuwa uko chini inamaanisha inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuingiliwa katika mifumo yetu na kuweza kufanyiwa uharibifu.
Training hii ni nzuri sana maana imetujengea uwezo na kutukumbusha baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvielewi au tunavifanya kwa mazoea. Kwa mfano, kwenye masuala ya quality tumejifunza ni namna gani tunaweza tuka track mifumo yetu na kuiangalia ili kugundua kama imecomply kwenye standard na guidelines zilizotolewa na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Tumejifunza sheria mbalimbali na miongozo inayowawezesha maafisa TEHAMA katika kusimamia mifumo hii. Kwa hiyo training hii imekuwa nzuri sana.